Lazima tukae sambamba na ule ufalme tuko ndani yake, maana tukikaa tukiwa tumelegera, Bwana Yesu asifiwe, tutakuwa maisha ya masenda na matatizo na vifungo na vikwazo na kilio.
Amen.
Na watu wa Mungu ni watu ambao wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio uliona Pauli wakati aliyeko kwa gereza hakujali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nataka tukaone maandiko katika Mitume 19. Oribashikarama. Asante Yesu. Mitume ni 16 mstari ni wa 19. Tusomewe kutoka 16. Soma, nitakwambia mahali utafika.
Mstari wa
16 16.
Matendo ni ya Mitume 16 mstari ni wa 16. Act of Apostles 16 verse 16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pakusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akapiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. 20. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zilizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. 22. Makutano wote wakaondoka wakamwendea makadhi, wakawafua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. 23. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. 24. Naye akisaa kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatare. Lakini panapo siku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Na wafungwa wengine walikuwa wasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la ardhi, hata misingi ya gereza ikatisikika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyote wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza limefunguka, alifuata upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akamwangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Fikisha hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Pauli na Sila waliweza kumaliza nguvu za huyu msichana, Bwana Yesu asifiwe, zikaisha.
Amen.
Watu wa hiyo kijiji wakakasirika sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakawasika wakawavua nguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawaweka, wakawapiga na viboko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakawaweka kwa gereza. Bwana asifiwe.
Amen.
Paulo alikuwa na nguvu za Mungu. Hata Sila alikuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angewaarani ama awakemee. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu ama mtumishi wa Mungu kumuelekeza mkono hivi, kama Mungu hajamwachilia mikononi mwako ni moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu hajamwachilia mikononi mwako, uropoke kuropoka, ni moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Paulo na Sila walijinyenyekeza, wakajizuia kufanya kitu chochote. Sioni mahali Biblia inasema walijitetea ama walipiga duru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walijipeana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakawekwa kwa gereza. Biblia inasema kazi yao ilikuwa ya kuomba na kumsifu Bwana. Na pia wale walikuwa nao wakiwasikiliza. Tetemeko la ardhi likakuja. Msingi wa gereza ukatikisika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu za Mungu zikashuka mahali pale.
Amen.
Unaweza kuwa ile gereza uko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka upitie hao mashinda ndio ukamtafute, ndio uweze hata kufungua wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaga mtu akikuja hapa akikufunguliwa anaendaga anawaambia wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona next time akikuja anakuja na mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shida unayoipitia ama magonjwa unayoipitia sio ya kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ya kukutia nguvu uweze kuinuka, ukamsifu Bwana, ukamuombe Bwana.
Amen.
Ndio Mungu aweze kukufungua.
Amen.
Na watu wengi waone hiyo waweze kumwamini Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo walifanya wale walikuwa wamefungiwa huko funguliwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wewe utajiweka kama mkutano, ujiulize, hii hali ninaopitia, changamoto hizi ninazozipitia, shida ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu ako na aliachiliwa ndio awe akitusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio ninaambia watu siku hizi wakubali Roho Mtakatifu, maana bila Roho Mtakatifu, mpendwa, hakuna mahali unaenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakaa na kuchanganyikiwa, utakaa na stress, maana huna msaidizi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu husaidia mtu.
Amen.
Hata wengi utokelea kwa ndoto. Mtu ana Mungu anatumia ndoto. Unaonyeshwa vile uko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaonyeshwa kile ambacho unataka kiko wapi. Roho Mtakatifu ni mwangaza.
Amen.
Biblia inasema Yesu Kristo mwana wa Mungu alikuja kuleta mwangaza hapa duniani ili wale wanakaa kwa giza wakaone mwangaza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni wa mwangaza. Sisi sio ya watu wa kukaa kwa giza. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati tunakubali Roho Mtakatifu, hata juu Roho Mtakatifu ni mwalimu, atatufunza.
Amen.
Atatusaidia.
Amen.
Atatutia nguvu.
Amen.
Atatiwa kwa shida.
Amen.
Tutakuwa hata tukionekana tuko na nguvu za Bwana.
Amen.
Mungu atatuvuka utukufu, utukufu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukubali Roho Mtakatifu akatuongoze.
Amen.
Kubalia pia nafasi. Ondoa mawazo yako, hekima yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukajiachilie kwa Bwana.
Amen.
Akakutumie ukiwa ndani ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nguvu za Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu zikiwa pamoja na wewe mpendwa, utajua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna mambo Mungu mtu anasikianga. Kuna saini za kukuonyesha kuna Roho Mtakatifu.
Amen.
Neema ya kumtumikia Mungu iko pamoja nasi kweli. Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuongee wapendwa. Neema ya kumtumikia Mungu iko pamoja nasi. Ikiwa saa 1 uko kwa blanketi na tutaamuka tuose vitu, tupige nguo mapasi, tuose watoto, tupike chai, na uko kwa blanketi saa 1. Kisema ni mapema sana. Sio mimi ninaenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Hii roho ikaondokee watu wa Mungu ndani ya hii madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imenisumbua maana kuangalia viti na ni saa 3, saa 3:30 hakuna watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema ya kutumikia Mungu iko wapi mpendo? Wewe ni nabii na saa 5:30 ama saa 5, saa 4:30 ndio unakuja kwa madhabahu na unataka kutupatia rai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema iko na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ako na neema anasaka kusumbuliwa na kazi ya Mungu. Ikifika saa 12 kama hujaamuka, mtu ako na neema ya Bwana hararagi tena. Neema ya utumishi, neema ya kumtumikia Bwana Sunday. Na kani kazi yako, ile neema uko ni ya kufanya kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile neema uko nayo ni ya kufanya kazi ya mikono ya, na si baya. Hiyo ni neema mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unasikia saa 12 utapiga blanketi hata saa 11.
Uweze kuenda kwa madhabahu ukamtumikie, maana ni siku ya Sabato, na kesho utakuja hapa, hata kesho hiyo ingine utakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ndio ukweli, ukweli mtupu. Wale wako na neema ya Bwana na ni wahuduma, tunawaona hata kwa makanisa zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa unaangaliaga unashindwa shida ni nini, lakini katika jina la Yesu Kristo hii roho haitatulalia tena. Watu wa Mungu watatolewa kwa hiyo gereza, waweze kumtumikia Mungu wakiwa na bidii.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hizi vifungu zitaondoka kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi vikwazo zitakuondokea katika jina la Yesu.
Amen.
Ukawekwe huru kumtumikia Bwana, maana moyo unataka lakini umetekwa nyara. Niliuliza mmoja, muuliza kwa nini hukukuja vile tulikuwa tumeagana? Akaniambia nimepigana na shetani huko kwa nyumba, akanisika, nilisikwa mateka. Nikamwambia si ungetoka mbio ukuje kumpigia hapa kwa kanisa. Alisikwa, alisikwa, alisikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo watu wengi wamesikwa katika ulimwengu wa kiroho. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawazo imesikwa, mioyo imesikwa, mwili umesikwa.
Amen. Amen.
Usikamtumikia Mungu vile ambavyo inafaa, ndiye aweze kukubariki upatane na baraka zako.
Amen.
Lazima ujue siri, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua siri za kumtafuta Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi hutaniambia tu ukikua huko nyumbani unaomba. Si mimi ni mhuduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nyumba huko ni kukula na kukula na kukunywa na kufanya kazi za nyumba na kufanya kazi zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nafasi ya kuomba hakuna, ni ya kuomba tukitoka Mungu tulinde, tuongoze siku ya leo. Lakini nafasi ya kujiachilia, kujimwaga mbele za Bwana hakuna. Ukienda kuomba mtoto, mami nataka chai, baba kitabu imeisha. Ukienda kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kuna kitu kimeondolewa ndani ya watu wa Mungu ni ushirika wa maombi. Watu wasiombe wakiwa kitu moja. Kila mtu Yesu kuwe watu wanaomba, lakini kila mtu na njia yake, anaombea mambo yake, huyo mwingine anaombea mambo yake, huyo mwingine anaombea mambo yake, lakini ushirika wa maombi hakuna. Lakini katika jina la Yesu Kristo utalegezwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utalegezwa.
Amen.
Watu wataomba wakiwa kimoja.
Amen.
Wakiwa na umoja na ushirika. Ukiona mtu hataki maombi ya kuwacha hii ya juju ya kusama ndani ya roho, ndani yake kuna shida. Niliona mmoja alikuwa anaweka vitu kwa masikio asisikie sauti ya maombi, maana inamchoma, hajielewi, sio kupenda kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajui. Biblia inasema watu wangu hupotea kwa kutojua.
Amen.
Tamani kujua mapenzi ya Bwana. Tamani kujua njia za Bwana.
Amen.
Tamani mpendwa.
Amen.
Maana katika hiyo shida uko ndani yake, utaweza kumuita Bwana, utaweza kumuimbia Bwana, utaweza kumwabudu. Nazo nguvu za Bwana zishuke ziweze kukufungua.
Amen.
Kuna kitu naambianga watu, katika kumwabudu na kumsifu Bwana kwa kweli na roho, kuna siri na kuanga hapo. Kuna uponyaji, kuna kufunguliwa kwaka za kiroho na za maisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasemaga mamu anapenda kurukaruka, sauli yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Semaga mamu kwani anakuaga mokolino, sauli yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mokolino wa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na katika kuruka mimi nilipokea uponyaji.
Amen.
Amen.
Hata nikisikia ninaumwa na mgongo, niseme niamue, niambie Mungu nitaruka. Ninarukanga na ninatokaga hapa kama nimeponywa.
Amen.
Kwanza saa hiyo nasikia niko na shida ya mgongo, hapo ndio narukaga kabisa.
Amen.
Si Mungu ni wa uponyaji.
Amen.
Alisema tumtumikie naye atuponye na atubariki.
Amen.
Kwa hivyo tunapomtumikia tunapona.
Amen.
Na ndio naona vifungo ndio mingi. Kwanza ukisikia ni kama umefungwa, ruka kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia wewe mgonjwa, ruka kabisa, utapona.
Amen.
Katika sifa kuna siri.
Amen.
Maana wakati Daudi alimrukia Bwana, si Daudi alikuwa mfalme mpendwa.
Amen.
Na alirukia Bwana mpaka manguo ikaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kujua alijua siri. Na akawa amewekwa furaha ya Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi maombi yangu siku ya leo, na nina imani mpaka Mungu anaielewa. Maana siri ya maombi yangu Mungu anaielewa.
Amen.
Anaijua.
Amen.
Siri ya machozi
Amen.
ni mkaweze kufunguliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, hata mtu akifunguliwa huwa tunajua huyu ako vile tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukaja tetemeko kule gereza. Gereza ikatikikisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Milango ikafunguka. Minyororo waliokuwa wamefungwa nayo ikakatika. Kwa kumsifu Bwana na kuomba Mungu.
Amen.
Si kuna siri katika kumwabudu Mungu katika roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio lazima usinde hapa ukiwekelewa mikono ukigaragario kutoka huku mpaka huko mpaka huko, unachokesa watu hapa.
Amen.
Wakikusika. Mimi kwanza sisikagi mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliambia Mungu hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama vizuri uweze kufunguliwa.
Amen.
Maana hata unapogaragaria huku na ukose kusimama, mapepo ikitolewa hapa itatoka juu ya moto na mafuta ya Bwana inatoka inakugojea pale kwa geti. Ukitoka inarudi tu.
Oh my God, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mwingine nilisikia paligongwa mpaka kichwa. Aliumwa na kichwa wiki karibu mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jifungue. Jifungue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia Mungu akakufungue.
Amen.
Ukawekwe huru.
Amen.
Sio kutoka Januari mpaka Disemba ni wewe tu unagaragario huku.
Amen.
Kuna shida ndani yako. Uko tayari kufunguliwa. Lazima ukubali. Yes, nimefungwa.
Amen.
Nimefungwa.
Amen.
Ujiweke tayari. Na Mungu afungue mawazo ya watu wake.
Amen.
Maana mawazo ya watu wa Mungu wametekwa nyara. Imetekwa nyara. Hata wakihubiriwa, hata wakiwaambiwa nini, na hawaelewi. Ndio waweze kukombolewa.
Amen.
Na ndio unaonanga mtu anatoka hapa, lakini akitoka ile mlango anaenda anafanya yake. Vile tu alikuwa hivyo ndivyo tu. Lakini tukubali. Mungu, nimefungwa hata siwezaki kuomba. Nimekuja ukanifungue. Na sio lazima usite ukianguka huku ukiamuka so tuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu za Mungu zilisuka, vifungo zikakatika. Siku ya leo kuna nguvu mpya ndani ya madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vifungo zitakatika katika jina la Yesu.
Amen.
Milango ya maisha yako itafunguka katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Utaishi vile tena.
Amen.
Enough is enough.
Amen.
Na yule atakayeamini pamoja na mimi, hakika hataishi kwa vifungo tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hataishi kwa vikwazo na vizuizi, atiwezi ukaomba hata saa moja. Kazi ukienda kufanya ni kupanda ikiinuka, kupanda hiyo tumekataa katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi nimeikataa katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina imani kuna kitu Mungu anakuja kutenda ndani yako Bwana.
Amen.
Ninaamini Mungu kuna kitu anakuja kutenda ndani ya madhabahu.
Amen.
Alisema tutafute. Na wakati tutakapokuwa tumemtafuta kwa mioyo yetu yote ataonekana.
Amen.
Kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uwe unatafuta Mungu na mioyo yako, moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tafuta Mungu bila kuchoka. Tafuta Mungu bila kukata tamaa.
Amen.
Uweze kuwekwa huru.
Amen.
Yako ni kumtafuta Mungu.
Amen.
Yako ni kuomba.
Amen.
Yako ni kufunga.
Amen.
Yako ni kumsifu na kumwabudu Bwana.
Amen.
Ukaweze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usipo kasirikia hali zingine haziwezi zikakuondokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipomsumbua Mungu na kumwambia Mungu hii nimekataa. Mungu hii maisha nimeikataa. Mungu nimekataa vifungo hizi ndani ya maisha yangu. Wengi wamefungwa na maroho ya nyumbani, ya ukoo. Kwa hivyo hata huwa anaangalia, Shetani anamrudisha, hebu angalia kwenu. Sasa hata unasema hata nikijaribu nini, hiyo roho tu ndio iko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kataa.
Amen.
Wewe ni wa ufalme wa Mungu.
Amen.
Hata umeitanishwa na huo ukoo. Wewe ni wa ufalme wa Mungu. Hata Jabesi wakati alizaliwa na mama yake aliambia Mungu, Mungu nakuomba ukanibariki. Akaomba akiwa na uchungu, na alibarikiwa na akabadilishiwa maisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipende kukaa tu vile. Kataa katika jina la Yesu.
Amen.
Mwambie Mungu, mimi nataka kukutumikia ndio ukaweze kunibariki.
Amen.
Kuna mmoja niliambia aweze kurudia Mungu na kumtumikia ndio aweze kufunguliwa na kubarikiwa. Aliniambia sasa mimi nimechoka, nataka kwanza Mungu anibariki ndio nimtumikie. Nikamwambia haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu ni la kweli. Wengine tunamuita Bwana, tunamlilia Mungu, utakaponibariki Jehova nitakutumikia, nitakutumikia. Naye Mungu, unajua wakati unapoenda mbele za Bwana na kukula ahadi na yeye, Mungu ni wa ukweli, atakimbia sana kukutimizia maombi yako, na wewe usije ukasahau nadhiri yako na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio uweze kutembea na Mungu, na ndio Mungu aweze kukuinua. Wale walikuwa wamewekwa kwa gate ya gereza hawakujua tetemeko likikuja, maana walikuwa wamelala. Katika jina la Yesu Kristo, maadui wetu wale wanakibizana na maisha yetu, wale wanakibizana na kazi ya Mungu, na wakalale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walale. Nimetangaza walale katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio wakati Mungu atakuwa ametuinua, ametubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watashangaa.
Amen.
Na wataweza kama vile waliamka kwa usingizi, wakapata Pauli na Sila na wale wengine walikuwa kwa gereza, na wakaona milango imefunguka, wakamkimbilia, wakakimbia. Wakamwambia, nitafanya nini? Mpaka alikuwa anataka kujiua. Hatutaki maadui wakufe, hata hatutaki wajiue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka waishi, waone tukibarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio waweze kuona Mungu na waweze kumfuata.
Amen.
Na kukuja kuuliza tutafanya nini. Kuna wale watakuja kuinama kwa hii madhabahu wakiuliza tusamehe na tutamtumikia Mungu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini walale usingizi, hata wakitafuta ulimwengu wao hawatatuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si hata Elisha aliwapiga na upofu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakakosa kumuona. Nguvu za Mungu ziko mpendwa. Watakibizana nasi lakini hawatatupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watapigana nasi lakini hawatatuweza.
Amen.
Maana Mungu hasidani.
Amen.
Na usiogope ukiwa na Mungu wa kweli.
Amen.
Usiogope, kuwa na nguvu, simama vizuri na utakatifu na ukweli wa Mungu. Mungu akajitukuse na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kama ni Mungu mpendwa, tufunguliwe tuweze kumtumikia kwa furaha. Maana watu wengine hawana furaha ndani ya mioyo yao, mpaka unasidwa ni nini baya. Hawana furaha. Furaha ya wokovu hakuna ndani ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kile si cha Mungu ndani yako kikakuachilia.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Uweze kumtumikia Mungu kwa furaha. Ndio unaona hata watu tukiingia kwa sifa hawafurahii, hawana hiyo furaha, hawana, hata hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni watoto wa Mungu tu. Na ndio maombi yangu ya siku ya leo ni watu wakafunguliwe. Nguvu za Mungu zikashuke ndani ya hii madhabahu, zikatetee maisha yako, ukaishi maisha yako sio ya wengine.
Amen.
Shetani yako huku na kule akijaribu, ako bioni, akijaribu vile hata ataondolea watu wa Mungu neema. Wanatamani Mungu lakini watu hawaijui, hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kile nimetangaza Mungu, maana Mungu amenipa nguvu na mamlaka.
Amen.
Ni moto wa roho ndani ya hii madhabahu.
Amen.
Ukaendelee kuwaka ndani ya watu wa Mungu.
Amen.
Watu wakamtumikie Bwana.
Amen.
Watu wakabarikiwe.
Amen.
Wakaweze kuvuta wengi wakaamini Mungu.
Amen.
Maana unapokuwa umesimama, unapokuwa na moto wa roho, hata ukikuwa huko nyumbani, watu wataona Mungu na watakufuata.
Amen. Amen. Amen.
Utawaleta kwa kanisa, wataweza kufunguliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na uambie Mungu, kuna roho ambayo imefuata watu wa Mungu, leo ni roho ya utasa wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasa wa kiroho umesika watu wengi sana. Kwa hivyo mazao hakuna, matunda ya roho hakuna. Maana kama watu wa Mungu wangekuwa wanazaa, ungekuwa unafuata watu. Wewe umekuja na wazee watano, wengine anakuja na wengine, mama anakuja na wengine wawili. Hiyo next Sunday, hiyo ndio kuzaa.
Amen.
Si hata mwimbaji alisema kanitha wa Ngai ni maciaro mao.
Amen.
Kanisa ya Mungu ni mazao yao.
Amen.
Mitume waliongezeka vile walikuwa wakihubiri, hivyo ndivyo walikuwa wakiongezeka. Naona hata mtu akitendewa muujiza hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ananyamaza tu, hata hataki kusema. Sema vile Mungu ambavyo amekufanyia, ndio uweze kuleta watu wengi kwa ufalme. Ushuhuda wako utaleta utatia watu nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisema kwenye Mungu amekutoa na yale amekutendea.
Amen.
Kuna mtu utaweka nguvu.
Amen.
Kuna mtu utafanya Na matumaini.
Amen.
Na alikuwa amekufa moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ya Mungu sio ya wachungaji tu peke yake.
Amen.
Ni ya kila mtu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Pauli waliondolewa vifungo na Mungu, hakika alifanya hata wale wako nao waweze kufunguliwa na waweze kuokolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vifungo vile umefungwa na shetani. Mpendwa, mtu hufungwa na hata ajui, haelewi. Hata mimi ninaweza fungwa, ninajipata nimekamatwa kabisa, lakini nashukuru Mungu juu ananisaidia kuelewa kuna kitu kimesikwa ndani yako. Fungue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii dunia shetani yako si alisukiswa. Kazi yake ni gani? Ni kufunga watu wa Mungu, kuziwekea vikwazo na vizuizi.
Amen.
Na wewe ukiwa mtu wa Mungu, kazi yako ni kuondoa vikwazo kila saa, kila dakika.
Amen.
Wewe semaga hakuna kazi ingine anajua ni kukemea shetani. Kama wewe hujapewa hiyo kipawa, wachana na wale wamepewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasemaga siwezi kaa mahali kuna shetani. Lazima mmoja ataondoka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, mimi niondoke ama shetani aondoke.
Amen.
Ngai ndarĩanagĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo uharibu kazi ya shetani bila kuogopa.
Amen.
Ile kazi uliitiwa ni hiyo.
Amen.
Na hakuna siku mpendwa utaweza, hakuna siku utaweza kukua ati una vita, ati utakaa starehe. Kama wewe uko katika njia ya kuenda mbinguni, starehe, wacha kutafuta starehe hapa duniani.
Amen.
Tafuta starehe huko mbinguni.
Amen.
Kile tunafanyanga ni Mungu anatuvuka utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuzidishia neema.
Amen.
Ukiangalia mtu unaweza fikiria amekaa vizuri sana, maisha yake ni nyoe. Lakini ukiingia katika ulimwengu wa kiroho umumulike, ndio utajua vile yako unasema wa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa Mungu tusiogope.
Amen.
Yule Mungu alikuwa na Pauli na Sila, yeye ndiye ako hata siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndiye ako siku ya leo.
Amen.
Na ndiye atakuwa yeye ndiye Alfa Omega.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakutoa kwa vifungo.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Urejeshewe fedha zako.
Atakufungulia
Urejeshewe uzima wa mwili.
Na shetani.
Urejeshewe yale yote yalikuwa yamechukuliwa. Holy Ghost fire!
Amen.
Holy Ghost fire! Holy Ghost fire!
Sitakuondokea maisha yako.
Urejeshewe ndoa yako. Urejeshewe kazi zako. Mbingu imefunguka.
Lakini ni yule atakaoamini.
Huwezi tumikia Mungu kama umefungwa.
Naamini ni Mungu.
Hakuna mipaka ya maombi sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tutaangalia Ayubu. Ayubu 14.
Ayubu ni 14.
Haukukuja hapa bure.
Wewe amini.
Urejeshewa fedha zako.
Mstari wa 7.
Ayubu ni 14 mstari ni wa 7. Job 14 verse 7. Tusome. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena.
Amen.
Wala mchipukizi yake hayatakoma.
Amen.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani.
Amen.
Na sina lake kufa katika udongo. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche.
Yes, fikisha hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakujalishi mpendwa, ni mambo gani ambaye ilikatwa ndani ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakujalishi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kuwa ukikatwa utachipuka tena.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata kama Biblia inasema ijapokuwa mizizi yake yatakaa mchangani.
Amen.
Na sina lake ya kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe umeishi kuomba, kulilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo yaliyotolewa ndani ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ilikatwa kama yule mti. Shetani hawezi akang'oa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kukuondolea atakuondolea.
Amen.
Lakini kwa maombi yako, hata kama unaona ni kaa maombi iko chini sana, utakuja kuchipuka. Mambo yako yatakuja kuchipuka.
Amen.
Kuna watu walikuondolea maisha yako.
Amen.
Kuna watu waliondoa huduma yako.
Amen.
Kuna watu waliondoa baraka za maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya harufu ya maji utachipuka tena.
Amen.
Huduma yako itasimama.
Amen.
Maisha yako yatasimama.
Amen.
Kazi ya mikono yako italegezwa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Huyu ndio yule Mungu ambaye tunayeomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kĩbunge nĩ gĩthundũku.
Amen.
Yule alikata na akasema kapito hakuna mahali itaenda. Imechipuka.
Amen.
Wakati Yesu Kristo alikufa msalabani na akazikwa siku tatu.
Amen.
Wakati alifufuka, alifufuka na wale walikuwa wamekufa huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani alifikiria ni kuisha tutaisha, lakini kazi ya Mungu inaendelea.
Amen.
Maadui walifikiria ni kuisha utaisha, lakini kusimama unakuja kusimama.
Amen.
Mpendwa, usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Mungu ako pamoja na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya Nilikuambia ni kumsifu Bwana.
Amen.
Ufurahie Mungu wako.
Amen.
Katika ile shida uko ndani yako.
Amen.
Ufurahie, ujiweke huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumikie Mungu kwa furaha.
Amen.
Umuombe Mungu kwa furaha.
Amen.
Machozi iwe ni machozi ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo yanakuja kuchipuka.
Amen.
Iliyotolewa kwa maisha yako.
Amen.
Kuna mambo yanakuja kuchipuka.
Amen.
Kuna baraka zinakuja.
Amen.
Kuchipuka ndani ya maisha yako.
Amen.
Wengine shetani aliangalia kaona watasoma lakini hakuna mahali wataenda, wakaondoa. Kuna kitu nitakwambia siku ya leo.
Amen.
Unakuja kuchipuka tena.
Amen.
Na wakati utakapochipuka,
Amen.
utakuwa uking'aa.
Amen.
Na utakuwa ukivutia wengi.
Amen.
Ndani ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tu Mungu akakusaidie.
Amen.
Na akakutia imani.
Amen.
Ukapokea neno la Bwana.
Amen.
Likaweze kukufungua siku ya leo.
Amen.
Maana uwepo wa Mungu uko pamoja nasi.
Amen.
Neema ya Bwana Mungu ameiachilia.
Amen.
Na ndio ulisikia kutoka asubuhi.
Amen.
Tukiambiwa tuweze kuambia Mungu aturudishie neema.
Amen.
Maana neema itakapokurudia, mpendwa, utakuwa vile tena.
Amen. Amen.
Kwa nyumba yako, kwa kazi ya mikono yako, kwa familia yako, hutakuwa vile tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu. Neno la Mungu ni la kuaminika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisikii kuendelea tena. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
Amen.
Kuna watu watafunguliwa mawazo yao.
Amen.
Kuna mtu atafunguliwa mioyo yao.
Amen.
Kuna mtu atafunguliwa mili yao.
Amen.
Wataweza kumfuata Bwana.
Amen.
Wataweza kuinuka kwa maisha yao.
Amen.
Wataweza kuinuka kibiashara.
Amen.
Hata watoto wao.
Amen.
Kile kiliotolewa.
Amen.
Kitarudishwa.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Nilisema siku hii tucheze na shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikianga moto.
Amen.
Wa kuchoma na kuangamiza.
Amen.